Familia moja huko Syokimau, kaunti ya Machakos, inalaumu usimamizi wa shule ya Syokimau Blessed Assurance Academy baada ya mtoto wao wa umri wa miaka 11 kufa maji akiwa kwenye jaribio la kuogelea shuleni humo. Kwa mujibu wa familia ya Jael Nabalayo ni kuwa mtoto huyo wa gredi ya 6 aliondoka nyumbani na kufika shuleni salama. Wakiwa shuleni katika shule ya Syokimau Blessed Assurance Academy, walipelekwa kwa zoezi la kuogelea kwenye shule ya Blessed Assurance Academy Junior. Shule hizo mbili ziko chini ya usimamizi mmoja. Mtoto akiwa kwenye zoezi la kuogelea alizimia akiwa majini na kufariki. Familia sasa inataka kuelezwa kilichotokea. Aidha, usimamizi wa shule husika umesema wanashirikiana na polisi na watatoa taarifa kamili.
Had a swimming gala training, and during that incident, our gate was found in the swimming pool after having stayed there for about 1 minute and 5 seconds. And when they tried to resuscitate her, she was not responding. When we arrived, we found our kid lifeless. We have lost our lovely daughter, and we are really heartbroken with this particular incident. What I can say is that as a family we've lost, and we are just waiting to see that we get to understand how this happened, and that will give us a reprieve as a family, because it's so painful.